Mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne mwaka 2022 umeanza leo kote nchini na zaidi ya watahiniwa 884,000 wanafanya mtihani huo wa kuhitimu kuingia vyuo vikuu. Na watahiniwa walianza kwa mtihani wa nadharia ya Kiingereza asubuhi na baadaye wanaandika ufahamu wa Kiingereza. Aidha, hii leo watahiniwa katika uandishi wa fasihi na sarufi vilevile. Basi tumpate Fatma Bule na taarifa hiyo.
Mtihani ya kitaifa wa elimu ya sekondari ya KCSE ulianza rasmi leo kote nchini. Katika kaunti ya Migori, wasiwasi uliibuka kuhusu uwezekano wa kuingiliwa kwa mchakato huo na baadhi ya madhehebu ya watendaji wa kitamaduni yanayozingatia itikadi kali. Kamishna wa kaunti ya Migori alipokuwa akitoa taarifa kwa vyombo vya habari baada ya kusimamia kufunguliwa kwa kontena lenye mtihani huo, alitoa onyo kali kwa jamii ambazo kwa sasa zinafanya sherehe na kuwatia jandoni vijana.
Any cultural belief or activity that is going to try to jeopardize the examination, we cannot allow that. Initiate must wait until things are done properly by the examination.
Katika kaunti ndogo ya Kisii ya Kati, jumla ya watahiniwa 4,300 walianza mtihani. Naibu kamishna wa kaunti hiyo, Wilberforce Kilonzo, alibainisha kuwa wamefanya mipango ya kutosha kwa wanafunzi katika vituo vya afya na seli za polisi kufanya mtihani ili kuhakikishia wazazi kuwa wanafunzi wote waliojiandikisha kwa KCSE mwaka huu watafanya mtihani huo bila kubaguliwa.
We are expecting hardship cases, those who are going to get sick along the way. Also, we have made a parallel arrangement for them to be taken care of, be given exams in the hostels, and even those who are in maybe police cells or jails will also be given exam. We shall make sure that every candidate sits exam, whatever it takes.
Katika kaunti ndogo ya Mbeere Kusini Embu, watahiniwa 1889 kutoka shule 35 na wengine 1182 kutoka shule 21 katika kaunti ndogo ya Mwea Kirinyaga wanafanya mtihani huo wa kidato cha nne leo.
Sisi wenyewe kama wasimamizi tuhakikishe kwamba hakutatokea visa vya wizi wa mtihani, na sitarajii kwamba itakuweko kwa sababu wanafunzi wetu wametayarishwa ya kutosha.
Mtihani huo utaendelea hadi Disemba 23. Rukia Bule, NTV.